Naitwa Emmanuel Sanare, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mashariki kata ya Muriet. Mwenyekiti wa mtaa kata ya Muriet. Jana ilitokea tukio hapa mtaani kwetu karibu na barabara ya East Africa Bypass pale darajani, ilitokea tukio ambalo waizi waliuawa na wananchi wenye hasira kali, na waizi walikuwa wawili, ni vijana ambao walitoka kuiba kwa wananchi, kuiba kuku na wakaweka kwenye kifurushi cha mfuko, lakini baadaye nadhani walianza kuiba saa 11, lakini baadaye wananchi waliwashtukizia na kuwakamata. Walijitahidi kupelekwa kwa balozi kwa ajili ya kutafuta namna ya kuokolewa, lakini ilishindikana. Kwa hiyo baadaye wananchi wenye hasira waliendelea kuwapiga kutokana na jinsi wizi ulivyoshamiri huku mtaani, watu wanaiba kuku sana, na vijana wanakuja mtaani asubuhi na mchana kwa ajili ya kutafuta riziki kama kununua borongoto au kuokota borongoto na hizi kopo kopo, lakini kumbe wanasoma ramani ya kuja usiku kuiba. Lakini jana kwa kweli kilichowakuta ilikuwa ni fundisho kwa wao, maana waliuawa waizi wawili na ni vijana wadogo ambao bado wana nguvu ya kutafuta riziki ya halali, lakini vijana wa sasa hivi hawataki kutafuta riziki na kama wengine wanavyopambana kuendesha pikipiki, kuendesha magari na kazi zipo nyingi, lakini vijana hawataki kufanya kazi. Wanataka wale ambao wanafanya kazi kwenda tena kuwanyang'anya riziki zao ambazo wanazitafuta. Kwa hiyo kwa kweli jana iliwagharimu mauaji yalitokea ya watu wawili, na ni kutokana na walivyoenda kuiba kuku. Wananchi walikasirika, maana wameibiwa sana kuku. Kwa hiyo jana wakaamua kufanya walichokifanya, na ni kweli tulisema kwamba hiyo itakuwa ni fundisho kwa waizi wengine wasirudie, maana jana walikutana kwa kweli na kivumbi kikubwa sana. Yaani mkuu, dunia imeharibika. Yaani waizi sasa hivi wanatumia mbinu ambazo hata sisi hatujui wanatumia madawa au wanafanya nini, kwa sababu walichokifanya walipoingia pale, sijui walitumia dawa gani wakawanyonga wale kuku. Kwa waliwakata shingo kabisa ili kuku asilie. Walipowachukua wakaweka kwenye mfuko. Kwa hiyo nadhani walikuwa na oda wa sehemu fulani wanapeleka wale kuku kwenda kuwauza. Kwa hiyo wanatumia mbinu ambayo wakiingia kwenye banda wanakata shingo ili kuku wasifanyaje, wasianze kulia.
Na hao watu walikuwa na kuku wangapi?
Nadhani takriban kwa haraka haraka wale kuku walikuwa zaidi ya kuku 10 na ni kuku wa mtu tu wa kufuga nyumbani, maana asilimia kubwa ya wakazi wa huku wanafuga kuku tu wa nyumbani wa kawaida, na wale kuku walikuwa ni kuku wa kienyeji, sio kuku wa kisasa.
Waliiba kuku wangapi?
Kwa sisi tulipofika asubuhi, wale watu ambao waliibiwa hatukuweza kumtambua nani aliyeibiwa kwa wakati ule, ila kwenye nyumba zao tunafahamu ni sehemu gani, lakini kwa haraka haraka kutambua kwamba nani aliibiwa kulingana na wingi wa watu waliokuwepo kwenye tukio tulishindwa kutambua kwa haraka haraka, maana unapokutana na tukio la mauaji la namna ile hutakuwa na akili ya kuuliza tena chochote zaidi ya kuanza kusikitika na kutafuta vyombo vya usalama kwa ajili ya kuchukua zile miili. Kwa hiyo katika sisi kufika pale hatukuwa tena na ule muda wa kuanza kuulizana maswali zaidi ya kutafuta msaada wa jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukua zile miili kwenda kuhifadhi. Na mimi nadhani ni mmomonyoko wa maadili. Vijana wengi wa Arusha hawataki kufanya kazi, lakini sio asilimia kubwa, maana ukiangalia mikoa yote Tanzania watu wenye makazi ni watu wa Arusha. Lakini vijana, kinachoharibu vijana mimi nadhani ni haya madawa ya kulevya ambao wanayatumia. Kwa hiyo wakishatumia inaondoa ile akili, wanasema ngoja tu boost. Kwa hiyo katika kuboost akili kumbe ndo wanaenda kuharibikiwa. Maana mimi nisiseme vijana wa Arusha wamekuwa na vitendo vya kihalifu, hapana. Vijana wa Arusha ni watu wazuri sana, maana wanafanya kazi, lakini kuna baadhi yao ambao ndo wanataka kuharibu taswira ya wakazi wa Arusha, ambao kwa kweli katika mikoa yote watu ambao wanasifika kufanya kazi ni watu wa Arusha, lakini kuna baadhi sasa ambao wanatumia haya madawa ya kulevya ambao inawapelekea kuja kufanya vitendo vya uhalifu.